Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Paula ameweza kumjibu Rayvanny baada ya Rayvanny bwana kuwa ameingilia kati kwamba bwana, yo respect my wife, nafuata maelekezo uliyopewa kwenye ile bifu ambalo jamani limeweza kuibuka ghafla kati ya Fahyma pamoja na Paula, ambapo Fahyma ameweza kuambia Paula pamoja na Kajala Masanja kuwa wasitumie image, wasimtumie Rayvanny kwenye reality show yao. Wasimtumie Rayvanny kwenye reality show yao, bali wamtumie Marioo tu. Hiyo hapo hivi ni baada ya Rayvanny kuonekana yupo kwenye reality show ya Kajala pamoja na Paula. Sasa Paula akaja akamwambia shangazi relax. Anasema kwamba huo muda unaofanya kuropoka hapo ungekaa na huyo unayemuita mume wako muulize alifikaje kwenye reality show yetu. Maana hii tumeshoot tarehe 24 Machi 2023. Kwa hiyo ungekaa ukamuuliza vizuri kuliko kuja kuropoka hapo upuuzi. Anasema kwamba na waulize pia hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 za usiku. Hiyo ni reality show bwana. Na huo ndo kweli. Wakati wewe upo naye na mimi pia alikuwa nami. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunamng'ang'ania bwana mmoja, lakini sijaona kama lina maana sana hilo. Angalau wewe una sababu ya kupigana, maana umezaa naye. Lakini mimi am young and beautiful, na ndio maana naendeleza maisha yangu. Anasema kwamba huyo ni mwanaume wako na wala simtaki. Anasema kwa hiyo wewe kaa naye tu, na hiyo unayoiona sio drama. Anasema kwamba ilikuwa ni kweli na huyo ni yeye. Bye. Rayvanny akaja akasema yo respect my wife, nafuata maelekezo uliyopewa. Huyo mke wake tafadhali isitumike hapo. Don't use my image without my approval. Sasa baada ya kusema hivyo, Paula amekuja na kumjibu Rayvanny kwa kumwambia kwamba short guy, short fat guy, short fat guy, kwamba mwanaume mfupi mnene. Anasema ungenyamaza tu. Da, mwanaume mfupi mnene, anasema ungenyamaza tu. Do, anasema pumbavu kabisa. Pumbavu kabisa. Tena nilikuwa nasubiria sana uongee. Yaani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndo umesababisha dunia nzima inione mimi ni malaya na mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikira yangu. Kwa maana yake Paula ametolewa bikira na Rayvanny. So Paula hapa anasema bora hata ningekaa na bikira yangu, ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionewa, nilionekana nimeiba wanaume za watu, wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata. Ukisema image yako isitumike. Uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee nimekuvumilia sana ise, just nyamaza tu mpaka maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuwaonesha watu mimi siko hivyo wanavyonifikiria. Aise, Paula anasema ulisababisha dunia nzima inione mimi ni malaya. Nione mimi ni malaya na ni mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikira yangu. Au ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Nilionekana nimeiba wanaume za watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata. Ukisema image yako isitumike, uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Hebu mzee, nimekuvumilia sana, just nyamaza tu. Aise, hapo unaweza ukaona leo mambo alivyo mazito. Huyu akaja akasema P-Funk ameagiza kreti la bia la Balimi, anakunywa huku anaangalia hii movie itaishia wapi. Huyu akaja akasema kwamba watu wanasema kwenye bikra hapo huo ni uongo bwana. Huyu akaja akasema uongo kabisa, wakati Konda alikuwa amesha alipua kitambo. Huyu akaja akasema kwamba Marioo anaruhusu vipi mzee Manzi afanye kwamba anaruhusu vipi mzee huyu Manzi afanye haya.
Kwa sababu kwamba tupo live, kwa sababu kwamba leo ni ugwadu, kwa sababu kwamba nasemaje, kumbe Paula alikuwa na bikra nyie, du, wanume sio watu aisee. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema anajiona she is someone else, hakuna wa kufikia uzuri wake, wakati mtoto wa Buguruni tu mshamba, laugh out loud. Anasema eti eti mwanume wangu mshamba sana huyu dada. Kuzaa tu ndo kwamba kuzaa tu ndo mtu akung'ang'anie, wameachwa kina Tanasha. Anasema who is she nonsense. So huyu hapa anasema kuzaa tu akukufanya mng'ang'anie mwanume. Unaona bwana, anasema wameachwa watu wengi akina Tanasha akina ewe bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje? Anasema kwamba ni wewe nenda ka view story ya Rayvanny. Huyu akaja akasema nimeview jamani, wewe unahisi hapo Rayvanny ako serious? Why anatumia laughing emoji? Anasema kwamba as a matter of fact he was supposed to support his wife by saying what he feel about the whole situation, na sio kusema tumsikilize wife yake. Anasema kwamba Fahyma inabidi I think outside the box. Akaja akasema Fahyma ana upendo kwa Rayvanny, lakini Rayvanny tamaa nyingi. Akaja akasema yani na Rayvanny akajibu yani hayuko serious kabisa, eti anacheka cheka. That means anamcheka kijeba, yani Rayvanny bado hajatulia kabisa. Yani Fahyma angemove tu angekuwa mbali sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu wameweza kudondosha hapa kwa Fahyma baada ya Fahyma kuwa amemchana Paula pamoja na mamake Kajala Masanja wasimtumia Rayvanny kwenye mambo yao.